Hujambo mtazamaji, natumai kuwa umekuwa na siku njema na kuwa u mzima popote ulipo. Ni mengi tuliyokuandalia. Karibu sasa kwa majira ya EBN. Jina langu ni Victor Enzobeli, na tukianza ni kuwa Rais William Ruto hii leo ameahidi kutokubali maandamano ya kuipinga serikali wiki ijayo kama ilivyopangwa na Azimio. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara ya Njabini Naivasha katika kaunti ya Nakuru, Ruto alisema kuwa serikali yake iko tayari kukabiliana na upinzani iwapo wataamua kuendelea na maandamano ya kitaifa kama ilivyopangwa. Kiongozi wa nchi aliongeza kuwa yuko tayari kuwakabili iwapo wataamua kuendelea na maandamano yao ya siku 3. Kauli yake inakuja saa chache baada ya Azimio la Umoja kutangaza maandamano ya siku 3 kutokana na kile alichokiita mahitaji ya umma na maombi mengi kutoka kwa sehemu zote za umma ya kuongeza nguvu kwenye maandamano.
Huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka eh? Atum eh? Tumpeleke Bondo eh? Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani, hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimwacha, unajua nilikuwa naona ni mzee, sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema oh, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano, na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jamani? Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia. Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Si tulimsaidia akiwa rais? Ama namna gani jameni? Sasa anazungusha na huyu mtu ya kitendawili, sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. Eh? So wacha nisiseme sana. Hapa tuko na viongozi. Wacha nianze na mama anaitwa Jane Kihara. Unajua huyo mama? Hapo iko kali. Haya, jaribu hapo.
Your Excellency, siku ya mwisho ya campaign ulikuja hapa, the last day, na tukakuahidi kura na tukakupatia kura hizi zote. Leo tuna furaha kwa sababu umetuletea mali mingi, umetufungulia shule, umeleta hiyo pesa yote. Kwa hivyo ni kumaanisha ulishukuru kwa kura zetu. Mambo ya hiyo yote tumekwambia pale, na mambo ya maji umesema. Mimi nitasema tu hiyo ya kitendawili, kwa sababu
Tukiangazia taarifa hiyo kwa kina ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja hii leo ulitangaza siku 3 za maandamano kuanzia Jumatano hadi Ijumaa wiki ijayo. Muungano huo ambao ulikuwa umepanga kuandaa maandamano dhidi ya serikali siku ya Jumatano pekee ulisema ulilazimika kufanya mabadiliko hayo kutokana na kile ulichokitaja kuwa maombi mengi kutoka kwa Wakenya. Tukiendelea ni kwa waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amewaonya viongozi na wafuasi wa Azimio kuhusu maandamano yanayopangwa kuipinga serikali. Kindiki amekuwa akizuru kambi ya GSU iliyoanzishwa hivi karibuni na amekutana na kamati za usalama na ujasusi, viongozi wa kisiasa, jamii na dini, na sasa anahutubia baraza la umma. Serikali imeweka kambi ya jeshi la huduma kwa umma katika eneo la Nkararo Enosaen kufuatia mashambulizi ya vurugu yanayotokana na mzozo wa mpaka wa mara kwa mara kati ya jamii.
So hapo ndio tumefikishana.
Ule ako na silaha ambaye anataka kutumia ajaribu. Na I want to assure you, you do not have in more firearms and more weapons than the government of Kenya. Hiyo bunduki moja ambayo si halali umeficha hapo na mishale tatu. Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako mbili tatu, na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi. Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So what is tuambie Kiingereza mingi. Hiyo Kiingereza wakaharibu mali tena, wajaribu. Wajaribu. Yes. Sisi hatusemi watu wasifanye siasa. Hata mkutano haijaanza, wamama wameanza kuporwa, wa vijana wameanza kudu.
Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imehimiza mamlaka za ndani kujiepusha na matumizi ya nguvu za kifo wakati wa kukandamiza maandamano ya kupinga serikali nchini. Katika taarifa siku ya Ijumaa, msemaji wa Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa, Jeremy Lawrence, alisema kuwa shirika hilo linasikitishwa sana na ghasia kubwa na madai ya matumizi yasiyohitajika au kupita kiasi ya nguvu, ikiwa ni pamoja na matumizi ya yasiyohitajika au kupita kiasi ya nguvu, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha na polisi wakati wa maandamano ya Azimio. Lawrence pia aliomba uchunguzi wa haraka kufanywa juu ya vifo na majeraha yaliyoripotiwa nchini kote. Pia alisisitiza serikali na upinzani kutafuta njia za amani na kutatua tofauti zao zinazoendelea. Muungano wa wafanyabiashara KNCCI ukiongozwa na mkurugenzi wa biashara James Wanjohi unaikosoa serikali kuhusu kukamatwa kwa viongozi wa Azimio, ukisema kuwa hatua hiyo huenda ikasababisha machafuko. Mkurugenzi wa biashara James Wanjohi anasema kuwa tayari wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa kutokana na maandamano na huenda biashara zikaharibika zaidi iwapo vinara wa Azimio watakamatwa.
These leaders are having people who are behind them, and these are sensitive matter. Let's not deal with it through chest thumping. Let's deal with it via amicable ways. Let's have reason penetrate in our minds and in our hearts. Let's use love instead of law. Should I say that? No. I don't want to say that love should substitute the law, but let's use law in love. Thank you. That is the word that I was looking for. Let us use the law, but in love. Yes. Let us not use a competitive way of judgment that we are the ones who are powerful than you, or we are the ones in power, so we will arrest you. No, no, no. If I was to be asked, I would rather, instead of arresting the leaders, let us have a dialogue and a
Na waziri wa ulinzi Aden Duale hii leo alizuru maeneo yaliyoathirika na mashambulizi ya kigaidi katika mpaka wa Somalia na Kenya, kaunti ya Wajir. Duale alisema kuwa serikali haitakubali magaidi kuhangaisha wakazi na kutatiza shughuli za kibiashara na masomo. Duale alisema serikali itatumia majeshi yake angani na ardhini kuwasaka magaidi wanaohangaisha watu.
Na mimi nataka nishukuru wakuu wa security hapa Kenya wakiongozwa na DCC wetu na meja wetu mkubwa wa hii kambi ya jeshi. Mimi sina kazi ingine. Mimi nimekuja kueleza hawa wananchi ya kwamba tumeanza vita dhidi ya Al-Shabaab. And we are not hiding. The Kenya Defence Forces Have a constitutional obligation to protect lives and property and the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. And we will fight Al-Shabaab along our borders. We will fight and take the war to them in Somalia, because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa. So I am sure, I am talking to the leadership of Al-Shabaab, wherever they are. Prepare yourself. We will use our land forces, we will use our air force, we will use our navy, we will use our special forces.
Tukisonga mbele ni kuwa Kenya imerekebisha mazingira yake ya kibiashara na kisheria ili kutoa ulinzi thabiti kwa uwekezaji na haki za kumiliki mali. Rais William Ruto alisema kuwa hatua hii itaifanya taifa la Kenya kuwa mojawapo ya maeneo ya juu ya uwekezaji duniani. Rais Ruto alisema hayo wakati wa mkutano wa uwekezaji wa Indonesia ulioongozwa na waziri mratibu wa masuala ya bahari na uwekezaji Luhut Binsar Pandjaitan katika ikulu ya Nairobi hapo jana. Mjumbe huyo yupo nchini kufuatilia uwekezaji katika mafuta na gesi, mafuta ya mawese, mavazi, madini, kilimo, dawa na uhamaji, umeme, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya Kenya na nchi hiyo.
Kenya is a very geostrategic country. We have negotiated as a country several preferential trade and business agreements. We've signed about a month ago an agreement with the EU, 27 countries in the whole of the EU, with Kenya. We now have an economic partnership agreement that gives us preferential access of the items that we produce in Kenya to their market. We also have negotiated, we are part of the AGOA agreement, as you heard your brother here say. We have preferential market access also to the US, a population of close to 300, maybe thereabout, million people. And these are fairly high quality products. So for you to produce high quality products, you need very high quality labor. And that very high quality labor is present in Kenya.
We hope to conclude initial agreement during President visit to invest in an oil in a refinery in Kenya. So by next month, and I push to CEO Pertamina to finalize this with her counterpart in Kenya. We export to Europe 3.5 million tons of palm oil per year. But I reported to the President Joko Widodo before I came here. I think we're going to divert 1.5 million tons of palm oil to Africa. So gradually. So then we like to see maybe Kenya as a hub in this area. So we can have to do it gradually within 5 years. And if we can do it even faster than that, we are more than happy to do that. So, Mr. President, I would like also to see all those things that we reported to you by the visit of President Joko Widodo, 21st of August. We can sign those things and then we can ship the first time cattle and also beef from here to Indonesia. In the same time, also do hope that money can report about the construction of his industry here. And we believe the investment will not only cater to the local market, but it will also enable us to export finished product to this country surrounding, and also maybe we can import also from here to
Tukisonga mbele ni kuwa serikali imetoa muda wa saa 48 kwa wafugaji kuondoka msituni wa Mukogodo katika Laikipia au kukabiliana na kuondolewa kwa nguvu.
Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri alisema kuwa hii ni sehemu ya operesheni inayoendelea ya kuwafurusha majambazi katika msitu huo wenye idadi kubwa ya watu na kurudisha amani katika eneo hilo. Kanyiri alisema kupitia tangazo la gazeti katika operesheni za usalama zinazoendelea Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo na Samburu. Serikali pia imeutangaza msitu wa Mukogodo katika Laikipia kama eneo lililoathirika na kutishwa na ukosefu wa usalama.
Hii leo tungependa kutangaza kwa wananchi na haswa wale wanakaa upande wa Laikipia North na ambao wamekita hema kwa msitu wa Mukogodo Forest kwamba ile sehemu ya Mukogodo Forest ni sehemu ambayo kwa muda umepita miezi mitatu minne sasa ni gazetted operation area, gazetted disturbed area. Hii inamaanisha kwamba kila yeyote ako pale kwa msitu yafaa tukifikia sasa awe amejiondoa pale, lakini kuna wale wamekaidi hii amri na bado wameweka maboma za mifugo hapo. Huu ni msitu ambao mara kwa mara umekuwa ukitumiwa na majangili, wezi wa mifugo, maharamia. Wakiiba mifugo wanapitisha haraka haraka na kuingiza kule kwa msitu. Imekuwa ngome ya wezi, ngome ya wahalifu, na ndipo serikali ikagazeti sehemu hiyo kama sehemu ambayo ina mitafaruku, sehemu ambayo ina misukasuko, na hivyo basi kuamurisha pale mahali kufanywa operation kusafisha huo msitu, operation ya kiusalama. Tuko tayari kuanza ile operation, na tungependa kuwaomba wale wananchi wako pale wenye nia nzuri, wenye kuheshimu sheria, watoke hapo kwa makataa ya masaa 44, 48 hours. Ikiwa watatoka pale, wale officers wanahusika na hii operation wataingia pale mahali na kuweza kuwatimua na kuweza kuwaondosha pale mahali. Kuna sehemu ambazo zimo pembeni mwa huo msitu kama vile soko ya Tenki, sehemu nyingine ya Waso, upande wa Isiolo, mpaka wetu na Isiolo County, ni sehemu ambazo zinatumiwa na wezi kuuza mifugo ambayo wameiba, na kuna wale wafanyabiashara wa kuuza nyama katika hizi kaunti zetu jirani, hapo ndio wanaendea mifugo kununua. Tumekuwa tukijiuliza mifugo wakiibiwa wanaenda wapi? Lakini baada ya upelelezi na ujasiri tumeenda pale mahali, ujasusi, tumeenda pale mahali na kufahamu kwamba hiyo ndio soko mifugo zinauzwa. Hivyo basi hiyo sehemu ya Rekuruki, sehemu hiyo haswa ya Tenki, tungependa hiyo soko ifungwe na kaunti husika, kaunti ya Isiolo. La sivyo sisi tutaidhibiti hiyo soko, manake ndio imekuwa ikifaurisha wizi wa mifugo na ndio imefanya hawa kufura vichwa kila mara ni kuchukua mifugo. Tayari officers wameshika doria katika ile sehemu.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alizuru Transmara Magharibi hii leo kutathmini hali ya usalama kufuatia machafuko yaliyochochewa na mzozo wa mpaka wa Enoretet na Nkararo. Ziara ya Kindiki inajiri wakati ambapo uadui unazidi kupamba moto kati ya jamii ya Isiria na Irwa Shinkistu eneo hilo. Watu 47 tayari wamekamatwa kuhusiana na machafuko katika eneo la Transmara Magharibi. Jamii hizi za Isiria na Irwa Shikinshu zimekuwa zikizozana mpaka wa Enoretet na Nkararo kwa muda mrefu.
Nayo ni kwamba yes, tuweke silaha chini, lakini vile vile rudisheni silaha haramu kwa serikali. Msiporudisha tutachukua. There is no problem. Msiporudisha tutakuja kuchukua. Tuko na askari wa kutosha katika Kenya hii, wa jeshi la polisi, na tukiona ya kwamba tunahitaji nguvu zaidi, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza. Kuna watu wengine wajeuri walikuwa miaka mingi wamejifanya mashujaa kule Rift Valley kaskazini, wezi wa ng'ombe, wale mabandits kwa wanafanya ujeuri, wanaingia maporomokoni huko, wanajificha. Kama hapa nasikia kuna mahali mnaenda hapo kujificha. I am going to gazette that area as a disturbed and dangerous area, and you know what that means.
You know what that means. Wale wakora walikuwa naiba ng'ombe huko Elgeyo Marakwet, Samburu, sijui nini, tumewafinya kidogo, tumewazimia taa. Hata kama bado safari hatujafika mwisho, tumezima taa. Mahali walikuwa wanajificha, tumeingia pale, tumewaondoa. Na unajua njia za kuondoa mhalifu ni nyingi. Italingana na kama ni mhalifu angetaka kujisalimisha ama ni mhalifu anataka kupigana na silaha, ati ajaribu kupigana na afisa wetu wa usalama. So you choose ile.
Mtazamaji, niruhusu nipunge hewa, lakini usiende mbali, kwani nitarejea na habari zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa EBN. Kwa majina naitwa Pastor Julius Mutuku, na nataka kukaribisha kwa kipindi ambacho tutakuwa tukisikiliza neno la Mungu kila siku ya Ijumaa na Jumamosi kuanzia saa 3:30 jioni hadi saa 4:30 kila siku kwa lisali moja, na hivyo tukiangazia true worship ama kuabudu halisi, ambapo tukiangalia Biblia kitabu cha Yohana 4:23 na 24, Yesu alipokuwa akiongea na mwanamke Msamaria alimwambia wakati unakuja ambapo watu watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba ni roho, ama Mungu ni roho, na yuwatafuta watu kama hao ili wakamwabudu. So njoo nami tuweze kujua kuabudu halisi ni nini kwa siku hizo. Karibuni nyote in Jesus name. Asante.
Karibu tena mtazamaji, unatazama Majira ya EBN saa 1 nami Victor Enzobeli. Tukiendelea ni kuwa huduma za afya katika kaunti ya Busia zilisitishwa ghafla usiku wa kuamkia leo baada ya maafisa wa matibabu kuanza mgomo wao rasmi. Maafisa hawa wananuia kuishinikiza serikali ya Busia kutekeleza matakwa yao ya kuongezwa na kuwalipa mishahara kwa wakati mwafaka, kuwapandisha vyeo pamoja na kuongeza marupurupu. Wahudumu hao wamesema kuwa wamesitisha huduma za afya hadi maslahi yao yasikizwe.
Right now in our wards, we have 4 patients per bed. We don't have food. The commodities are not there. The healthcare workers' rights and the environment is compromised, and everyone is comfortable about it. So we as union leaders have said enough is enough. And now we are going on strike until they come in and give us solutions.
Since the county government has gone on strike for us, now we are going on strike. We all go on strike. Let them strike. Let us strike. We shall meet there in the strike, and maybe a solution will come out of there. Because it seems the language which the county government understands most is the industrial actions.
We all know the medical department is a very sensitive unit, and that those who are likely to suffer if the staff go on strike are really the innocent citizens of this county. And we are trying to avert that. That's why we are urging them that we continue to consult. What we have agreed we are going to do, we are going to.
Bado tukiangazia habari ya afya ni kuwa katika kaunti ya Machakos wahudumu wa afya wamesitisha mgomo uliopangwa kufanyika baada ya gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti kuahidi kushughulikia matakwa yao. Wavinya alisema kuwa ifikapo tarehe 27 mwezi huu kila mhudumu atapata barua yake ya kupandishwa cheo, huku akiongeza kuwa wataweka kamati ya kufanya kazi kuanzia ngazi ya hospitali ya 5, 4 hadi zahanati. Aidha, gavana alitoa wito kwa madaktari kuwahudumia wagonjwa kwa njia ifaayo ili kuboresha hali ya afya nchini.
You see, if we pay our workers well, we also motivate them to work. Madaktari tumekubaliana The promotion of the 422 doctors, which is well deserved. Na tumeongea tena tukasema na wao pia. Me as a governor, I don't have the monopoly of knowledge. Okay? Nobody has monopoly of knowledge. They know what ails Machakos healthcare. We've agreed by Friday, as I give them the letters like this, they also give me a report on what I need to do to make sure that we improve our health facilities.
The County Public Service Board has also committed to issue the same promotion letters to bona fide 422 healthcare workers as contained in a submitted list that we looked at, all of us, yesterday, and this must be by Friday of next week. We are saying by Friday we have received commitments that it could.
Mkuu mpya wa kanisa kuu la All Saints, Padri Kanoni Evans Omolo, ameeleza umuhimu wa kuongeza uelewa kuhusu afya ya akili ili kuokoa familia zinazopitia msongo wa mawazo. Takwimu kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai zinaonyesha kuongezeka kwa visa vya kujiua nchini Kenya. Kwa kuzingatia hilo, mkuu huyo inatekeleza mpango utahakikisha elimu ya afya ya akili inafikishwa kwa vijana na watoto na wameungana na kundi la hospitali ya Chiromo katika jitihada za kuongeza uelewa kupitia mashindano ya gofu mwezi ujao.
We did put up the Children and Teens Center to address the various needs of the child, and therefore bringing on board Chiromo Hospital Group to particularly help us cater for issues around mental health and wellness, because children and teenagers come from families. In those families, there are many issues that affect them. And we want to ensure that we don't just minister to them spiritually, but we take care of their wholesome health, not themselves, but even going back to their families and their carers. And that's why we are entering into this partnership. We are hosting a mega family golf tournament on the 11th of August at Muthaiga Golf Club, where Chiromo Hospital Group is our anchor sponsor.
Physical therapy, walking on the golf course, the green spaces is highly therapeutic to the individuals and to the young people. And we are happy today that we are launching the 2023 golf tournament CTC All Saints Cathedral together with the Provost. There's a vital function also within All Saints Cathedral called the Child Teenage Center, Child and Teenage Center. CTC is a noble initiative that the leadership of All Saints Cathedral put together to cater for the mental health and wellness of the children and teenagers in this country. We are happy that as part of our partnership, we have gone deeper to partner with them in protecting the mental health and wellness of these children and teenagers, in promoting their mental health and wellness, and preventing mental illnesses from settling amongst these young people. Statistics show that by age 14, most of the illnesses do become overt. So if these children are spiritually nurtured for, these children are mentally nurtured for, then we'll have very successful children going into the future.
Habari hiyo imetufikisha mwisho wa taarifa za sasa hivi. Asante sana kwa kujiunga nami. Jiunge na mwenzangu Sam Madika hapo saa 3 ili akupashe zaidi. Jina langu ni Victor Enzobeli na nakutakia usiku mwema.